Magal. Wa salatullahi takhsha أشرف الرسل محمد. وسلام مستمر كل حين يتجدد. الله رب اغفر لي ذنوبي الله بركة نبي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وبقلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sasa ni wakati wa kutolewa wazi, na alhamdulillah tumesoma maulidi na tumefanya mukhtasari kidogo kwa sababu ya wenye kutoa wazi, na kwa sababu tukiondoka hapa tuna maulidi mingine ya Masjid Imam Al-Habshi ya kina Jinzi soko mpya, na watu wa msikiti huno wametakaram. Ilikuwa maulidi yasomwe leo baada ya lishai, lakini ukaona kwa kuwa huku kusome baada ya lishai na kule kusome baada ya lishai, wana kama kutagongana, basi akasema afadhali sisi tusome magharibi, hakuna maulidi, kisha watu waende kule ili tupate thawabu kwa usiku mmoja tupate maulidi mawili. Leo kama ikongana kupata maulidi mamoja tu, ingekuwa umepata huko ama kule, anga kupata nusu huku kisha nusu ajaze kule, lakini huku tumepata full na kule tumepata full. Na kulingana na nidhamu ya wenyewe wakasema wataka wazungumze watu watatu kutabaruku na mahali kama hapa, watatupa message. Dakika tunazo dakika kadhaa, tukipata dakika tano dakika tano tukapata na dua dakika 5, basi tutakuwa tumemaliza. Tutaswali ule wakati ambao kwamba unatakana saa 2 kasoro. Ni kutoa message. Kwa hivyo message huwa haina kazi, sikuandika barua, barua ndio ina kazi, lakini message ni kutuma tu kidogo salamu, Mara kutuma zaidi nyingine hazitakwenda message. Kwa inshallah, na wenyewe ilikuwa umeomba Ustadh Sufi azungumze na Ustadh Faisal Al-Amudi azungumze na mimi nizungumze, lakini kaona mimi nishatanguliza ili nafasi yangu nimpe Ustadh Shami ambaye ni ustadh wangu, yeye ndiye azungumze. Kwa inshallah Ustadh Sufi wewe ndio utaanza, kisha basi Ustadh Faisal, kisha Ustadh Shami ndio atatumalizia, tasoma dua, atakuwa tumemaliza inshallah. Na sisi pengine tunaweza kutoka kidogo ili kukimbilia, kwa sababu kule pia baada ya swala mubashara kutoka na zafa kutoka msikitini mpaka kwenye hadhara ya Maulidi. Kwa pengine tunaenda kwenda kusimamia hizo zafa, lakini nafasi inshallah Ustadh Sufi inshallah, wewe ndio uwe Sufi.
Ya habib alqulubi anta habibu, anta unsi wa anta minni qaribu, ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqami fa ni'ma tabibu. Inna shamsa an-nahari taghrubu bilailin wa shumusu al-qulubi laysat taghibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, hakika nilikuwa najua kama nimepangiwa kwamba nitazungumza hapo, lakini sikutaraji pengine kwa kupatikana mashehe zetu, walimu zetu ambao wao ndo mafasaha zaidi. Basi hata nilipoingia nimefurahi, nikasema alhamdulillah, kunao mashehe zangu wao ndo watatufaidisha. Lakini kwa kuwa ni ombi la wenyewe na ni amri ya shekhe langu mwalimu wangu, imtithalu amri khairu min suluki al-adab. Nafikiri hata dakika 5 mimi sitafikisha ili niwaachie walimu wenzangu tupate mengi kutoka kwao. Hakika tuko katika majalis ya kumsharifisha na kumfadhilisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na majalis kama haya yana baraka, Na kwa nini yawe na baraka au kwa nini yasiwe na baraka? Kwa sababu ndani yake anayefadhilishwa ni Mtume Muhammad. Sisi tunapoketi kumsharifisha na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama, sio kwamba anayefadhilika au anayetukuka ni Mtume, bali ni mimi na wewe. Hizi nyakati zetu zapata baraka kwa sababu tumezitumia katika kumsifu Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha Mtume, Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume, Mwenyezi Mungu amemtukuza Mtume, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia Bwana Mtume Muhammad mambo ambayo kwamba mitume wengine hawakupewa. Na leo mitume wote au mtume yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amempatia fadhila, basi ile fadhila ile ile lazima mtume naye amepewa au zaidi ya ile. Idha kana Musa shaqqa al-qamar shaqqa al-bahra fa inna alladhi shaqqa al-qamara huwa Muhammad. Ikiwa Nabii Allah Musa amepewa miujiza ya kuweza kuupasua bahari, basi kuna miujiza mikubwa kwa mtume ambaye kwamba amepasua mwezi. Idha kana Isa ahya al-mauta fa inna alladhi ahya quluba al-mauta huwa Muhammad. Ikiwa Nabii Allah Isa aweza kuhuisha waliokufa, kuna yule ambaye amehuisha nyoyo za waliokufa, naye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Idha kana Yusuf nala shatra aljamali fa inna alladhi haza aljamala kullahu huwa Muhammad. Ikiwa Nabii Allah Yusuf asifika kwamba ana nusu ya uzuri, basi Mtume Muhammad ndio amekusanya uzuri wote sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Vile vile ikiwa Nabii Allah Yusuf huyu huyu ndo alikuwa ni azizu Misra, fa inna aziza dunya ma nalaha siwa Muhammad. Hakuna alopata nguvu ya kutawala dunia nzima isipokuwa Bwana Mtume Muhammad. Ndio mwenyewe Mtume akasema, ana sayyidu waladi Adam wala fakhar, mimi ndio bwana wa wanadamu wote. Muhammadu sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajami. Ni mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila zake ni nyingi, lakini nafikiri kwa haya atakuwa nimetekeleza amri. Ikiwa nimekosea ni uvivu wangu, na ikiwa nimepata basi ni dua za mashehe zangu na taufiki kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Sisi kama Waislamu tutakikaniwa tubalance sehemu mbili, sehemu ya madiyat na sehemu ya maanawiyat. Sehemu ya madiyat ni huu mwili ambao kwamba tuko nao, twausimamia kiafya, twaupumzisha kwa kulala, twaushughulikia kwa kila namna, twaupamba kwa kinyozi, kwa makrimu, kwa masaluni, kwa manguo haya na yale. Kama hivi tulivyokuja msikitini, tumejipamba, tumevaa kofia kwa maridadi na kanzu kwa maridadi na kujitia mafuta kwa sababu ya kuadhimisha jambo kama hili. Hii ni sehemu ya madiyat na ina nidhamu yake kamili katika sheria na hushughulikiwa. Na kila kiungo katika viungo hivi vya madiyat ina nidhamu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja hata macho kutia wanda na mengine yote. Lakini unapopungua kiungo, bado wewe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hujaangaliwa kama ni mtu uliopungua. Huku upande wa maanawiyat napo pia ni mahali patakikaniwa kushughulikiwa, kuveshwe makofia, kuveshwe makanzu, kuogeshwe, kutawadhishwe, kupumzishwe, kushughulishwe. Na upande wa maanawiyat tukikusudia yule watu wa saikolojia wanasema yule mwanadamu wa ndani aliyefichika. Wanasaikolojia wanasema kuna wanadamu wawili, huyu tunaimuona na tuna mwingine amefichika, tuko wawili. Sisi hatuiti mwanadamu wa ndani, ni ile qalb, moyo ambao kwamba Kamili umewekewa namna gani watakikaniwa nao uoge, tawadhe, uvae, uwe mzuri. Na ndiyo ilmu ya tasawuf ile ilioshiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni ilmu al-ihsan. Hii janib ya pili ya maanawiyat, kukiwa kuna kasoro, basi huku upande wa madiyat hata kukawa kamili hakuna maana na hakuna mazingatio. Bimaana mwanadamu huyu amevaa kanzu ya 10,000, amvaa kofia ya 20,000, ametia mafuta kitupa chake labda ni 50,000, amejifukiza uso wake wang'ara kwa makrimu na manini, ajua kusimamia vizuri, mato wanda, tia miwani ya ghali, buti zake mashallah, yani akitokezea we mwenyewe wasema huyu ni mheshimiwa kweli huyu. Lakini upande wa maanawiyat ndani sasa kwenye moyo wake chuki nyingi, uhasidi mwingi, kibri kingi, dharau nyingi. Huku upande wa maanawiyat kunapokuwa hakuko sawasawa, basi utamwona mtu kama huyu awalan anaishi kwa dhiki sana. Hata ile heshima anayoipata huwa ni ya kununua, si ya kwenye nyoyo. Heshima anayoipata huwa ni ya kununua, ampa huyu 50, labda mpa yule 100, labda huyu msaidia, hiyo ndo kununuliwa watu. Wakati akipwea hakuna mtu anayemtambua tena. Lakini yule alokaa vizuri kimaanawiyat, moyo wake safi, habebi chuki, habebi kibri, hajui kudharau mtu, ajua kusamehe, aishi kwa safa, aishi kwa safa. Huyu utampata heshima anayoipata si ya kununua, kwa sababu alqulub junudun mujannada, zina fitra ndani zatofautisha. Huyu kweli kanzu yake imepasuka na imetiwa kiraka, kweli hata pasi hana vile alivyo ile kanzu yake, labda kofia ya miaka 10 iliyopita imeanza kuchoka, nyuzi zimeanza kutoka toka. Lakini huyu unapomshumu, sio mdomo unaomshumu, ni moyo wa mshumu huyu mtu. Na yule mwingine unapomsalimia, moyo haumsalimii, wauliza mbona hujanipa mara hii? Waona tofauti ya madiyat na maanawiyat. Na ulama kwa usur zote wamerakiz sana, haswa ulama wetu wa maulid wamelemea sana katika janibi hii ambayo kwamba wanaiita alhaqiqa. Hapo ndo ni hakika, huyo ndo mwanadamu. Na mawalid yafanya kazi kama hiyo. Mtu anapohudhuria maulid kwa nia safi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahisha yule alokualika. Maanake mara nyingine wahudhuria kwa sababu ya kumfurahisha tu, huyo mtume hayumo kamwe ndani ya roho. La, tanganya zote. Mimi leo acha nikakae kikao cha 1 hour nimswalie mtume, nilete dua, na yule alionialika naye afurahi nimemwitikia ualishi wake. Ukija na nia kama hizo huwezi kuondoka kama umekuja na nijihasidi la 90%, huwezi kutoka hapa nawe bado ni hasidi 90%, zitashuka kama mpaka 70. Huwezi kuwa ni yule yule, utakuta kuna watu wawili ushaanza kuwafungukia, hata kama kuna wawili bado tutapelekana. Na kila ukihudhuria kwa nia nzuri utakuta kwa safika, kwa safika kama nguo unapoitia sabuni ya kwanza na sabuni ya pili na jiki ya kwanza, enda yaenda, bora uwe ukweli wewe umetia nia nzuri katika majlis kama haya. Kwa hiyo insha Allah taala, kwa haya machache tuondokeni hapa na sisi twatia nia nzuri katika kuhudhuria. Ukitia nia nzuri, basi huwezi kuondoka hivi hivi, kwa sababu hivi ulivyokaa tu hivi, kikao kilivyokaa si kikao cha kawaida ambapo kwamba kila mtu kikawaida waweza kufurahikia goti Chini maji saa, lakini kuna baraka imeingia hapa, ndio umeweza kukaa. Hichi si hebu njoo kuanzia magharibi nikuone, kaa hivyo hapo hapo mpaka kuadhiniwe nikuone. Huwezi, utatoka ende hivi ujibwage chini, haiwezekani. Lakini pana siri hapa mahali, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatukamilishia siri hata kama tuna mapungufu. Walioasis Mwenyezi Mungu atawapatia kheri na baraka, walioyapeleka na wao na tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu atufungulie kila milango ya kheri. Wal afwa minkum.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Wakati nimeketi au nimekaa hapa katika kuangalia angalia, nikiangalia upande huu naona hii aya yazungumza na mimi, na nikiangalia huku naona maneno mengine yazungumza na mimi. Sasa message gani ambayo yatupa hii? Wala saufa yu'tika rabbuka fayardha, sio fatardha? Oh, sasa kumbe ni fatardha. Sasa kama ingekuwa kawaida ingelikuwa fayardha, lakini kwa kuwa si mambo ya kawaida ndio imekuwa fatardha. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, atakupa Mola wako, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka uridhike. Si Mungu. Fayardha ingekuwa ni fayardha kama hivi nilivyoikosesha mkanisahihisha, ingelikuwa wala saufa yu'tika rabbuka fayardha, kwa sababu yeye ndiye Rabb, lakini imekuwa wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, yani uridhike wewe Mtume, umwambie Mungu nisharidhika sasa, basi ziwia, usinipe tena. Sasa hiyo ndio daraja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya si mtume peke yake, si mtume peke yake. Ukisoma sura nyingine ziko nyingi, lakini sitaki kutukua muda mrefu, na ninamshukuru Said Jaafar mwana wa shekhe langu, nafasi yake kuniatia mimi. Radhiyallahu anhum waradhu anhu dhalika liman khashiya rabba, anayemwogopa Mungu kisawasawa, akafuata amri za kisawasawa, akafanya ya sawa, akaepuka ya makosa yote, basi huyo Mungu huwa radhi naye na wao pia huwa radhi na Mungu. Yani Mungu pia huwa akisema, je, mumeridhika waja wangu niliowafanyia? Mpaka wao waridhike kumridhia Mungu wao aliyewaumba. Sasa hii baada ya mtume kupewa daraja na umma wake pia ukifanya yale ya Mungu atakayo, basi nao pia mpaka waridhike, Mungu atawapa mpaka waridhike. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsanin radhiyallahu anhum wa radhu anhu, wale waliotangulia katika muhajirin walogura kutoka Maka kuja Madina, wal ansar, na wale ansari waliowapokea muhajirina, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata hawa, radhiallahu anhum wa radhu anhu, Mungu ameridhika nao na wao wameridhika na Mungu. Kwa hivyo kitu kikubwa ni kujengwa radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Radhi ya Mwenyezi Mungu yajengwa kwa kutimiza ayatakayo Mwenyezi Mungu, kwa kutimiza yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Annabii hayyun fi qulubina. Ndio upande huku nilikuwa sioni aya gani imeandikwa huku, annabii hayyun fi qulubina, twasema Mtume uhai, Katika nyoyo zetu. Sheikh Faisal ametueleza kwamba nyoyo nyingine haziko sawa, na kuna durusi nyingi za kitasawuf ukizisoma zote zaeleza masala ya moyo. Je, moyo ambayo umekufa mtume aweza kuwa hai ndani yake? Aweza? Hawezi. Sasa ni lazima tuwe na nyoyo kwanza zilo hai, ili mtume na yeye awe hai ndani ya nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، نتوسل إليه بشرف المقام العظيم، أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا من جميع الآيات، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة الحبيب من الحاضرين، وفي طريق اتباعه من السالكين، ولحقك وحق من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووالاه وظاهره وأم ببركته وشرف حجته أولادنا ووالدينا وأئمتنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم الدين القومية في جميع الأقطار منشورا، والعالم الإسلامي والإيمان والحياة معمورة مع منصورا. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض الدين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع الأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر المعاندين والمنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا والمكين والخبايا، في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك القائمين. وإذا توفيتنا توفنا مسلمين واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب.